Jana kuna sehemu ambayo tumekwama, ndio pale ambapo Ndindi alipopata nafasi ya kushare nasi akatueleza imefika wakati Ndindi anatuambia amepata mchumba, amepata mwenza, amepata mwanamke ambaye anampenda sana. Ndindi anasema lakini baba yake anasema hajabarikiwa na binti huyu. Vitu vingi Ndindi amesema baba amekuwa akivizungumza kuhusiana na huyu mwanamke. Ndindi anasema mimi nimeziba masikio na ninahakikisha kabisa upendo wangu na utendea haki kwa kuyatenda mema kwa huyu mwanamke, ikiwa ni pamoja na kumsomesha na vyote. Jana tulikwama pale ambapo Ndindi alipata nafasi ya kushare na sisi akatuambia ameona mabadiliko. Kuna mabadiliko ameanza kuyaona kwa huyu mwanamke ambaye amejiingiza mzima mzima kwake kwa sababu tu ya upendo na mapenzi ambayo yapo baina ya watu wawili. Hapo Ndindi anatueleza leo. Ndindi anasema umefika wakati, Ndindi anasema nimeanza kuona mabadiliko. Mabadiliko ni pamoja na mawasiliano. Ndindi anasema yani wakati mwingi kweli majira ambayo nimekuwa nikiwasiliana na mpenzi wangu ni majira ambayo mara nyingi anakuwa yuko busy. Ni majira mara nyingi hanicheck wala wakati mwingine hapatikani. Ndindi anasema nilipomuuliza ananieleza kwamba mambo ni mengi, visingizio ni vingi ambavyo ananieleza kabisa. Ndindi anasema lakini ni kwa sababu ninampenda, kwa sababu ni mwanamke ambaye kabeba moyo wangu mzima mzima. Sioni kuna shida, ni kawaida. Wakati anapata likizo basi huwa anakuja, anarudi huku, tunakuwa pamoja naye, ndio. Lakini ni ajabu, Ndindi anasema akapata likizo, nikamwambia vipi? Ndindi anasema mwanamke huyo akaniambia kitu, akaniambia yani sasa hivi niko busy, niko busy sana. Unajua niko busy, ninafanya mambo ya research, nafanya mambo mengi, kwa hiyo niko busy sana, si unajua. Ndindi anasema kwa sababu mimi nimesoma pia. Anachonieleza ni kweli, ni kitu ambacho ni point. Ndindi anasema lakini nashindwa kuamini. Ndindi anasema nyakati zikasonga. Sasa hapa mimi nipo katika wakati mgumu sana, kwa sababu tu nashindwa mtu wa kumweleza, kwa sababu baba alishaona mapema, akanieleza kabisa hapa sipo sahihi. Ndindi anasema lakini mimi kwa sababu nina upendo nikasema wache nipambane kabisa. Ndindi anasema siku zikasonga kabisa. Ndindi anasema kwa sababu mimi ninampenda huyu mwanamke, nyakati zilizofika ni nyakati ambazo mimi napaswa kuwa karibu naye. Mara nyingi tumepanga mipango yetu, hasa swala zima la kufunga ndoa. Ndindi anasema sasa imefika wakati napogusa swala hili la ndoa, ananieleza kuna mambo lazima tuyaweke sawa kwanza. Kwa nini tuingie kwenye ndoa mapema Ndindi? Kuna mambo tuyaweke sawa. Ndindi anasema nakumbuka kuna mtu mmoja hapa kazini kwetu napofanya kazi, kwa sababu huyu mwanamke nimempata hapa na akiwa kama ni mtu mfanya usafi, lakini pia anatengeneza na chai hapa ofisini. Kwa sababu ya upendo na mapenzi, basi mimi nikaamua ni muendeleze, kwa maana ya kumsomesha. Baada ya hapo nikiwa naamini kabisa kuna kitu nitakipata hapa, ikiwa ni moja ya kuijenga familia kabisa. Ndindi anasema basi mtu huyu akanieleza kitu, akaniambia unajua Ndindi, hukumjua zaidi huyu, ulishapata muda wa kumchunguza. Watu huwa wanachunguza kwanza watu. Umewekeza akili, umewekeza maarifa, umewekeza kila kitu. Vipi je endapo mtu huyu atakuumiza? Utaumia zaidi. Ndindi, kuwa makini.
Watoto wa mjini hawa, kuwa makini sana. Unataka kuniambia hakuna mtu aliyemuona hapa ofisini? Hakuna watu wanaomuona kwa barabarani kwamba ni mwanamke mrembo wakajitoa kimasomaso kumfikisha ulipomfikisha wewe? Sio kwamba watu hawaoni Ndindi, watu wanaogopa. Hawa wanawake wazuri wazuri, hawa warembo warembo hawa sio mchezo hawa. Na hivi umempa na kielimu tena, atakukumbuka huyu, atakukumbuka. Ndindi anasema moyo wangu kama ulishtuka, nikamwambia lakini huyu mwanamke unajua nimempa historia nilipopita. Akaniambia hata kama umemweleza nini? Ndindi anasema nikamwambia huyu mtu, huyu mwanamke nimempa historia kwamba mimi nimeshateseka sana, hata kuwa hivi nilivyo ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo nimemuona yeye kuwa ni mwanamke sahihi ambaye tunapaswa kutengeneza familia. Sasa mara nyingi nimemwambia asiniumize. Ndindi anasema huyu rafiki yangu akaniambia, kwa hiyo umemweleza kwamba ulishaugua ukichaa, ulishapitia magumu kama hayo? Ndindi anasema nikamwambia ndio, nimemhadithia kila kitu. Ndindi anasema kwa hiyo mwanamke basi atakuwa anakuona wewe mwehu, kama ulimwambia ushakuwa kichaa na umemhadithia historia yako, atakuwa anakuona chizi chizi tu, atakuwa anakuona chizi chizi tu. Ndindi anasema nilikasirika sana, nilichukia, nikamwambia historia ya mtu, namna ambavyo mtu anaipokea sivyo ambavyo unanitania. Akasema sikutanii rafiki yangu. Wanawake wanawajua, atakuwa anaona ana date na mwehu mwehu tu. Yaani wewe umemwambia uliugua kichaa, sijui ulilogwa, mambo gani hayo? Ndindi unamwambia mwanamke? Uwezi ukampenda mwanamke tu mkawa kwenye mahusiano pasipo kumwambia mambo yako uliyopitia. Unamwamini vipi huyu mwanamke? Na shule umempeleka. Unapoona hapa ofisini huyu mwanamke ameshatuchanganya wote hapa. Ndindi anasema nikamwambia unasemaje? Oh. Yaani mwanamke ameshatuchanganya watu wote, ameshatuvuruga hapa, wanaume wote hapa ofisini. Yaani huyu ni ukimuita ukimvuta tu. So mtu wa kuanza kumpangia mipango uliompangia wewe. Kwenye chai huko, huko store huko. Watu wanajibebea tu. Wewe umempeleka mbali sana mshikaji wangu. Ndindi anasema sentensi kama hizi nazipata nikiwa tayari nimeshapiga hatua na nimeshawekeza. Unajua, kwa mtu anayenielewa nini maana ya kusomesha, kuna mtu atakuwa anaelewa nazungumza nini hapa. Unajua, unaposomesha, kusomesha sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Unajua, kuhusu ada, kuhusu dhamana yote ya mtu anapokuwepo chuo, ni mimi naibeba. Anakula nini mchana, anakula nini asubuhi, anakula nini usiku, hostel analipa vipi, anavaaje, vocha. Nafikiri kuna mtu ananielewa nazungumza nini hapa, hasa kwa wale ambao wako chuo wananielewa. Lakini pia kuna wakati huyu mwanamke ananieleza anataka kuwa na simu nzuri, anataka kuwa na mafuta mazuri, anataka kuwa na vitu vya kujikimu wakati yuko chuo pale. Kwani vitu vingi ninawajibika kuvitoa. Pata picha sasa, unaelezwa sentensi mambo kama haya. Kwa muda wa miaka 3 nimeweka nguvu. Ndio. Ndindi nasema hata napo pia sikuyaweka kwenye akili maneno ambayo mimi naelezwa na huyu bwana. Nimeona tu ni kawaida yetu sisi wanaume kuwa na matambo. Unajua wanaume kuna kawaida ambao tunakuwa na majivuno, kujisifia. Huyu mwanamke mimi nimeshakuwa naye, huyu mi bwana mimi nimeshakuwa naye. Ndindi nasema lakini katika yote sentensi zote mimi nimeziba masikio bado. Naamini huyu ni wa kwangu tu, ni mwanamke wangu. Ndio, Ndindi anasema nilizidi kupambana, nikaamua kuiandaa safari ili nifike Dar es Salaam. Ndindi anasema hizi ni siku ambazo huyu mwanamke tarehe zake Zilikuwa zinakaribia za kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Ndio, sisi ni watu ambao tupo kwenye mahusiano na tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu mpaka kufikia hatua ya kusomeshana, ya kumsomesha. Ina maana ni mwanamke wangu namfahamu. Ndindi anasema nilijipanga vizuri kwa zawadi nyingi, lakini pia kabla ya kujipanga nilishawasiliana naye. Nikamwambia naona siku yako muhimu inakaribia. Umejipanga kufanya nini baby? Inasema mwanamke akaniambia, yani hata sijajipanga chochote. Nataka tu nikae zangu ndani nitulie, maana nasikia yani kukaa tu nitulie mwenyewe, nikae tu nitulie. Nikamwambia kwa nini utulie wakati una watu, jamii inayokuzunguka, hata huko uliko chuo na ameni unaishi na watu vizuri. Kwa nini ukae ndani utulie? Tafuta sehemu, tafuta sehemu, nitafanya kitu. Ndindi anasema mwanamke akasema hapana, no, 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 usifanye hivyo baby, usifanye hivyo. Pesa zina kazi nyingi. Bado nataka tufike mbali, tuna malengo mengi. Unazotoa kunisomesha ni nyingi sana, kunihudumia bado tena. Ndindi anasema nikamwambia, kwani nimesha kukuambia kwamba na kikomo cha kukuhudumia? Tulibishana sana. Yaani tulibishana sana. Unajua nilishangaa mwanamke wa namna gani huyu anakataa vitu vizuri. Yaani kuna mwanamke anakataa kumfanyia birthday. Yaani nilimshangaa huyu. Kwa nini anakataa? Ndio, kwa nini anakataa nisimfanyie party? Kwa nini? Ndindi anasema ni moja ya mabadiliko, lakini katika yale mabadiliko ambayo unayaona kwa huyu mwanamke nilipe ni moja wapo. Ndindi anasema mimi nikasema hapana, ninampenda sana huyu. Basi niliweka mipango sawa kwa ajili ya kujiandaa na safari ili niweze kwenda na chochote ambacho nimekuwa nimekiandaa. Lengo langu ni kwenda kumfanyia surprise. Yaani niende kumfanyia kitu kizuri ambacho naamini atakipenda. Ndio. Ndindi anasema nimejiandaa vizuri sana. Kuna kitu ambacho yeye anakipenda na mimi nimejipanga kwa muda mrefu. Sio kwamba napata kikubwa, sio kwamba napata kipato kikubwa zaidi. Naamini kuna watu wananielewa kwa sababu tu unampenda mtu. Kwa hiyo utafanya kila ambacho unaweza, kilicho ndani ya uwezo wako kabisa kabisa. Ndindi anasema kuna moja ya ndoto ambazo huyu mwanamke wangu alishanieleza anatamani kuwa na aina fulani ya simu. Ndio, simu ya gharama sana. Ndindi anasema nakumbuka ni simu ya gharama sana. Ndio, mimi nilijipanga kweli kweli, nikanunua hii simu kwa gharama kubwa. Na nikajipanga safari, hatimaye nikafika Dar es Salaam pasipo kumwambia. Ndindi anasema sasa hapa ni siku ambayo inafika ni kama siku moja kuelekea starehe yake ya kuzaliwa. Ina maana tuseme ni kama leo sasa nipo Dar es Salaam, yani kesho ndio siku anaozaliwa huyu mwanamke wangu. Yani kwa maana kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa. Ndio. Ndindi anasema basi nikawa nimejipanga vizuri, na kwa sababu kuna watu Dar es Salaam, nina baadhi ya watu ambao nafahamiana nao. Unajua ukiwa unasoma unapita sehemu nyingi unajuana na watu. Kwa hiyo Ndindi anasema kuna baadhi ya sehemu ambazo hata hostel ambazo anakaa nje, huyu mwanamke wangu connection za kupata hizo hostel ni watu wangu wa karibu ambao nimekuwa nikiwasiliana nao. Kwa hiyo hao watu niliwatumia pia kutaka kujua nini kinaendelea kwa huyu mwanamke wangu katika siku yake ya kuzaliwa kabisa. Ndindi anasema watu hao wakaniambia huyu binti ameandaa party na anaifanya sehemu moja kwa Mbezi Beach. Anaifanya kwa Mbezi Beach ni party. Nikamwambia kweli? Wakaniambia kweli. Kana party kubwa sana. Hivi ninavyokuambia watu tutakula, Tutakunywa, tutafurahia sana hii siku. Vipi? Una kitu nini? Nataka kuongeza bajeti nini? Kuongeza maana kamati kama kamati imekaa bwana. Unajua sisi tena huyu anataka achafue mji bwana. Tunajua kabisa wewe ukiwepo akiharibiki kitu. Lakini kama ni pesa, bro, unajua kutumia pesa kwa huyu mwanamke. Hizi fujo tu, fujo tu ambazo tumeona hapa zinafanyika. Kweli unapenda pesa, unatumia kweli kweli. Kama kuna kitu kimekasoro kwenye bajeti unaweza kukiongezea, maana wewe ni mtu mkubwa sana. Ndindi anasema, nikamwambia kwa hiyo mambo ni moto. Akaniambia ndio, mambo ni moto. Hivyo vinywaji tunaona tu huku kwenye mapicha kwamba vitu vilivyoandaliwa si vya mchezo mchezo. Basi mimi nikaona nikupe maua yako. Ndindi anasema huyu mtu ananipa mimi sifa. Ndindi anasema lakini sijatoa shilingi 10 ya kugharamia chochote kwenye hii siku yake ya kuzaliwa. Lakini nashangaa sifa zinakuja kwangu. Pengine wanakifahamu kwa sababu pengine wanajua mimi ndiye mwanaume wa huyu binti, sijui. Lakini mimi kiukweli sijatoa shilingi 10 yangu mimi kwenye maandalizi ya hii siku. Na nilipozungumza na mpenzi wangu kipindi cha nyuma, aliniambia kwamba hafanyi chochote, atashinda tu nyumbani, atulie kabisa. Ndindi anasema ikafika hii siku mimi napewa taarifa huku ndani watu wanafurahia kweli kweli kabisa. Ndindi anasema kwa sababu nimepanga ni msurprise, kwa hiyo nilimcheki kwenye simu yake. Ndindi anasema huyu mwanamke akawa apokei simu, apokei simu kabisa, apokei simu kabisa, ndio apokei simu. Ndindi anasema nikasema hapana, lazima nipambane kwa sababu nimefika hapa, lazima nijue kuna nini. Ndindi anasema hii siku haikuwa siku nzuri. Kumbe hii siku haikuwa siku njema kabisa. Nasema haikuwa siku njema kwa sababu moyo wangu ulienda kuumia zaidi. Nathamini sana moyo. Moyo unapopata tabu, matokeo ya nje huwa yanakuwa mabaya sana kabisa. Ndindi anasema mimi nilipiga mchakato hapa wa kuweza kufika na hatimaye nikafika, kwa sababu ni usiku, majira kama ya saa 5 ndio watu wameshaanza kuwepo hapa, watu wanafurahia. Mimi niliingia nikakaa kama kawaida katika nafasi nyingine kabisa, nyuma kabisa huku. Sikutaka watu wajue wengi kama nimefika. Ndindi anasema nilikaa huku ili nishuhudie nini kinaendelea hapa. Simu huyo mwanamke hapokei, hapokei kabisa. Ndindi anasema nikakaa hapa naona tu vitu vinapita hapa, vinywaji. Yaani hata mimi naulizwa, kaka unakunywa nini? Unatumia nini? Leo bwana ni birthday ya fulani, anataja jina hapa. Yaani leo ni yeye tu hapa, ni kunywa, kula, kujigaragaza. Unatumia nini? Ndindi anasema unajua naona aibu, naagiza kitu ambacho mimi sijagharamia. Ni nani huyu kagharamia shughuli kubwa hivi? Ndindi anasema na huyu mwanamke wangu ni mrembo. Ni mrembo kweli. Mrembo sana. Ndindi anasema nyakati zikasonga, muda ukasogea. Hatimaye kipenzi changu, mwanamke wangu kipenzi akaingia hapa. Vitu vikafanyika hapa, mambo ya keki, mambo ya nini. Ndindi anasema basi huyu ambaye ndo MC ambaye yuko hapa anazungumza hapa, niliandika kikaratasi kimfikie kumwambia kwamba kuna mtu fulani yuko hapa. Ndindi anasema kweli ulifika muda, mimi nikaitwa kabisa, nikasimama. Ndindi anasema lakini katika yote mimi naitwa nasimama, Ndindi anasema yasikia hana kueleza. Naitwa, nasimama, nafika hapa mbele. Unajua kuna ile kuzungumza kwa sababu mimi ndo mwenyewe, naamini mimi ndio mwanaume wa huyu binti, yani mimi ndio mpenzi wake. Ndindi anasema yani huyu mwanamke anaona kabisa nasogea hapa mbele, lakini amekaa kwenye kiti. Amekaa tu kwenye kiti. Unajua kuna ile kushangaa, kushangilia, kufurahi, si ndo surprise, lakini ametulia kwenye kiti. Ndindi anasema basi huyu MC akanipa hii mic, nikaanza kuzungumza. Mimi nilizungumza nikasema niko hapa, na nikasogea mpaka kwa mpenzi wangu nimshike mkono. Ndindi anasema huyu mwanamke alisimama. Aliposimama akachukua hii mic akazungumza kitu. Kweli niliumia sana, kama mwanaume niliumia sana. Huyu mwanamke alizungumza kitu. Akasema kwenye familia yetu sisi tuna ndugu wengi sana. Sikutegemea kama leo hii kaka yangu kipenzi angefika hapa kutoka nje. Nisamehe sana kwa sababu sikujua kama utawahi. Unapozungumzia kipenzi cha roho yangu, yani tunaelezana mambo mengi sana. Ni huyu kaka yangu hapa. Nashukuru sana. Ndindi anasema wakati huyu mwanamke anazungumza sentensi hii, tayari mkononi mwangu ashanipokea kimfuko, yani kibahasha ambacho ndio nimeweka simu, na kinaonekana kabisa kwamba ndani ya kibahasha kuna kitu. Ndio kapokea, akakifungua, akasema nashukuru sana kwa zawadi. Ndio, nimefurahi sana kwa simu nzuri, ninashukuru sana. Ndindi anasema unajua ninamtizama, nikamwambia mimi. Ninasema mwanamke akasema tunaomba mziki tafadhali, watu tuburudike. Yani kuchanganya watu, watu wakaja pale mbele, watu wanaserebuka tena, watu wanapiga makofi baada ya kujua nimetoa simu nzuri na tayari mimi nimeshatambulishwa kama kaka. Kaka nilikuwa nje ya nchi, kaka kipenzi. Oh, niliumia sana. Mimi sina asili ya ukorofi, sina asili ya kupigana, ya ugomvi. Niliumia sana. Nilipiga hatua nikarudi nyuma, niache hapa kinachoendelea kiendelee, lakini moyo wangu uliuma sana. Kuna ambao wananifahamu, walikuwa wanasema tu, wanazungumza tu, wanaguna tu, kinachotokea hiki ni ndoto tunakitizama kwa macho ya kawaida. Ndindi anasema napo yakumbuka haya, moyo wangu unauma sana. Ndindi anasema hii ni siku ambayo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu, na ni siku ngumu hata kupita, kwa sababu ni siku ngumu kweli kweli kabisa kabisa. Ndindi anasema niko hapa, nimeshindwa kuvumilia. Wakati nimesimama hapa, niko tu hapa, kuna kipande cha baba kiliingia hapa. Yani ni watu wa mtoto wa mjini wanasema huyu baba ameingia hapa na watu wapambe wake, ambapo sasa hivi kimjini mjini tunasema machawa. Machawa wameingia hapa, wamevimba kweli kweli. Walifanya vurugu hapa za pesa, walitunza pesa. Basi huyu mwanamke wangu ndo anacheza na hili na huyu mbaba, yani anacheza naye kweli kweli, anapewa pesa hapa. Unajua, ninatazama haya mambo, huyu ni yule mwanamke alikuwa anapika chai, huyu ni mwanamke alikuwa anafagia, huyu ni yule mwanamke ambaye alinifanya mimi nikarudi kutumia pombe. Kuna watu waliniambia, Ndindi umerudi nyuma, kijana wa kanisani, kijana ambaye Mungu alikutoa mbali, kijana ambaye matatizo yaliisha kwako kwa sababu tu ya maombi, sasa umerudi nyuma. Lakini Ndindi anasema sikuwa nayaona hayo kwa sababu ya mapenzi na upendo. Kupitia mwanamke huyu nilishafanya vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na kutumia pombe, Na mara ya mwisho kabisa sikumbuki mara ngapi ama ni siku gani mara ya mwisho mimi kukanyaga kanisani kabisa, mimi na huyu mwanamke tu. Lakini leo haya ndio unayoyaona. Hii dunia ina mambo sana, ina mambo kweli. Ndindi anasema niko hapa natazama, huyu baba anaongea tu, sema mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, anastahili haya, anastahili matunzo, au vipi? Wapambe wanashangilia hapa, pesa zinatolewa, zinamwagwa pesa hapa. Ndio Ndindi anasema moyo ni moyo siku zote. Nilishindwa kustahimili kwa yanayotizama. Mimi niliondoka eneo hili, niliondoka. Nilichokuwa nakitaka tu, nilimtuma huyo MC, nikamwambia naomba ukamwambia akupe simu yangu niondoke nayo. Ndindi anasema huyo MC aliniambia kitu, kaka, namnyang'anya simu mdogo wako tena, mbona uko vizuri? Au umeigiza pale ukute ni mpenzi wako ndo ile unasema kanunua simu kampa demu walipoachana kampokonya, ngoja nipeleke ujumbe. Ndindi anasema huyu MC alifika pale, walizungumza, lakini matokeo yake aliporudi kwangu akaniambia yule mwanamke kaniambia kiendacho kwa mganga akirudi tena ufutike na uipende na kuilinda amani yako. Kama unakaa ukae kwa adabu, lakini kama unaweza kuondoka uondoke, itakuwa ni salama zaidi kwako. Ndindi anasema hii ni sentensi mimi nilimsomesha mwanamke na kutana nayo, isikie tu. Ndindi anasema ina maumivu makali ndani yake. Ndindi anasema mimi nilishindwa kulibeba kabisa, niliondoka kabisa kabisa. Haya, anatuambia rafiki yetu mpendwa anaitwa Ndindi katika safari ya maisha yake. Bwana Ndindi ana safari ndefu kweli kweli, na kuna wengi wanatamani kumuona Ndindi kabisa kabisa. Mimi nikwambie tu jambo moja la msingi kwamba siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 pale Rombo pale Mamsera, ukumbi unaitwa Samaria Hall, tuna tamasha kubwa sana la Kijumbe Brandi, tamasha la simulizi. Hili ni tamasha ambalo litawashirikisha watu wote ambao tumewasikia kwenye simulizi. Sio Ndindi tu, kuna kina Rehema, kuna kina Shamimu, kuna kina Meshaki, kina Roda na wote ambao umewasikia, ambao kiukweli tumefanya mazungumzo nao na wameruhusu kabisa tuwatangaze na wanathibitisha kuwepo. Hasa Ndindi. Ndindi pia tutakuwepo naye pale, lakini kuna watu wameomba maombi pia. Ndindi si mwenyewe awepo, wawepo na wale watu ambao walimsaidia Ndindi ndio kwenye maombi, na Ndindi akasaidikika, akasaidiwa, basi nao pia siku hiyo watakuwepo, pengine watakusaidia na wewe ambaye unanisikia hapa. Basi panga kabisa kuwepo kwa shilingi 5,000 kiingilio. Watu nauliza vipi kuhusu tiketi siku hiyo mlangoni? Mlangoni pia tiketi zitakuwepo siku hiyo, pia tamasha tiketi zitakuwepo. Cha msingi ni kuwahi mapema ili upate tiketi mapema. Saa 1 kamili za asubuhi geti mlango utakuwa wazi pale Samaria Hall. Fika mapema popote unapotokea. Ukifika hapo stendi Moshi mjini, basi kuna Noa, kuna shato ziko hapo, panda shuka pale Mamsera, kituo cha kushukia ni Mamsera. Ukishuka hapo basi ukumbi unaitwa Samaria Hall, ndipo panapofanyika shughuli yetu, tamasha kubwa kabisa ambalo ni tamasha la baraka pia. Ndio kabisa, jipange kuwepo. Lakini pia kuna vituo ambavyo tiketi zinapatikana. Kama unahitaji kupata tiketi yako mapema, basi tiketi zinapatikana pale hapo hapo Mamsera, duka la vinywaji kwa Jeni Masawira. Tiketi ziko hapo kwa Jeni Masawira, duka la vinywaji pale Mamsera. Kwa hapa Moshi mjini tiketi zinapatikana pale kwa Kilasi Investment pale Kisemsi, maduka ya chini, unaweza kufika pale. Lakini pia Moshi mjini pale pia kwa Jackie Store, duka la nguo pale kwenye jengo la Fresh Coach. Lakini kama itoshi, tiketi unaweza kuzipata pia Tarakea pale Kibo Liquid Store pale kwa Mama Alvin ama Mwindi, tiketi ziko hapo. Kwa Bosi pia Electronics Kibaoni, tiketi ziko hapo. Hiyo ni kwa upande wa Rombo tarehe 9 mwezi wa 12. Lakini Same tunakutana tarehe 10. Ndio tarehe 10 ni pale Same, tamasha kubwa la Kijumbe Brand pia litafanyika pale Same tarehe 10. Mapema kabisa wahi ujipatie tiketi yako siku hiyo ya tamasha. Lakini kama haitoshi, Unaweza ukapata tiketi yako katika vituo vifuatavyo. Kwa Same pia unaweza ukapata pale Mkomazi Stopover Garden.